إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. التوبة إلى الله هي خطبتنا اليوم بمشيئته سبحانه. Toba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo mja alikuwa ameyafanya katika maasi, katika maovu, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na tufahamu kwamba sisi tupo katika mwezi wa Shaaban. Huu ni mwezi wa kukithirisha kufanya matendo ya kheri, na miongoni mwa matendo ya kheri ni mtu kukithirisha kutubia kwa Allah, kuleta istighfari kwa wingi, kujisafisha kutokana na yale ambayo alikuwa amekwisha kuyafanya katika miezi ambayo ilikuwa imekwisha kupita, katika miezi ya nyuma huko ambayo yeye amekwisha kuimaliza. Arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akithirishe kumwomba Allah msamaha, ili Allah amsamehe na ili Allah amsafishe. Akiingia katika mwezi wa Ramadhan awe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, tubu ila Allahi, rejeeni kwa Allah, tubieni kwa Allah, taubatan nasuha, kwa toba ambayo iliyokuwa ni ya kweli, kwa toba ambayo iliyokuwa safi. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akakusameheni yale madhambi yenu, yale makosa yenu ambayo tayari nyinyi mmekwisha kuyafanya. Wayudkhilakum jannatin, na akakuingizeni katika pepo, tajri min tahtiha al-anharu, zipitazo chini pepo hizo chini yake mito. Ukifanya hivyo wewe ukarejea kwa Allah au mkarejea kwa Allah, basi Allah atakusameheni makosa yenu, Allah atakuingizeni katika pepo yake ambayo pepo hiyo ipitayo chini yake mito. Qala al-allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa qad amara Allah bit-tauba fi hadhihi al-aya, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amara bit-taubati an-nasuhi, ameamrisha watu watubie kwa toba ambayo ilikuwa safi. Fi hadhihi al-aya, katika aya hii, wa wa'ada alaiha, na akaahidi juu yake kwamba mtu akishikamana na toba Allah ameahidi bitakfiri sayiati, kwamba Allah atawafutia madhambi, Allah atawafutia makosa yao ambayo waja walikwisha kuyafanya. Ikiwa mtu atashikamana na toba kikweli kweli, akarejea kwa Allah kikweli kweli, basi Allah atamfutia madhambi yake. Wadukhulil jannati, na Allah ameahidi kwamba hawa watu wataingia peponi. Walfawzu walfalah, na vile vile kufuzu na kufaulu kwa watu ambao wenye kurejea kwa Allah, kwa watu ambao wenye kutubia kwa Allah.
Basi jambo hili kwa wao litakuwa ni wenye kulipata jambo la kufuzu na kufaulu, kama Allah anavyosema pahala pengine, watubu ila Allahi jamia, na rejeeni kwa Allah, tubieni kwa Allah nyote, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu, ili mpate kufuzu, ili mpate kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri kuanzia hapa duniani mpaka akhira. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu jambo la toba ni jambo ambalo mtu anatakikana yeye ajihimize nalo, na ni jambo ambalo zama za nyuma huko mitume kwa kulingania wale watu wao walikuwa ni wenye kuwahusia sana katika jambo la kutubia. Kila mtume ambaye alikuwa ametumwa kwa watu wake, basi katika nasaha ambazo alizokuwa akiwapa wale watu wake, ile kaumu yake, basi miongoni mwa nasaha hizo mara nyingi sana walikuwa wakiwahusia jambo la kurejea kwa Allah, jambo la kutubia kwa Allah, jambo la kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha nabiyuna, huyu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unzilat alayhi, pemeteremshwa kwake yeye aya mwanzoni mwa suratul Hud. Allah anasema Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Allah anasema hichi ni kitabu ambacho aya zake zimepangwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, tena zimepambanuliwa, ziko wazi, kinatoka kwa yule ambaye mwenye sifa ya kusifikana kwa sifa ya hakimun khabirun, kwamba yeye ni mjuzi na yeye ndio mwenye kupanga mambo yake kwa hikma ambayo ilikuwa kubwa sana. Baadaye Allah akamwambia mtume wake awaambie watu wake, alla ta'budu illa Allah, ya kwamba nyinyi msimwabudie isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, na ifahamike kwenu nyinyi kwamba mimi nimetumwa kwenu nyinyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niwe ni mwonyaji, kadhalika niwe ni mwenye kuwabashiria watu mambo ambayo yalikuwa ya kheri. Wa anistaghfiru rabbakum, na kwamba nimetumwa kwenu nyinyi nikuhusieni, nikupeni nasaha. Wa anistaghfiru rabbakum, mumuombe msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake yeye. Yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma, Allah atakustarehesheni kwa starehe ambazo zilizokuwa nzuri mpaka muda ambao uliokuwa maalum. Wayuti kulla dhi fadlin fadla, na Allah atampa kila yule ambaye mwenye fadhila atampa fadhila zake. Lakini ifahamike, wa intawallaw, na ikiwa watu watakengeuka, watayaacha yale ambayo walofikishiwa wakaenda katika mambo mengineyo, basi wa intawallaw, na ikiwa akakengeuka, mtume wangu nakwambia wape habari, fa inni akhafu alaikum, waambie fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninachelea kwenu nyinyi, mimi ninaogopa kwenu nyinyi isije ikakufikeni ile adhabu ya siku ambayo ilikuwa kubwa. Mtume wa Allah ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahusia watu wake katika maneno haya ambayo ametumwa kutoka kwa Mola wake, awaambie watu wawe ni wenye kushikamana na jambo la kuomba msamaha kwa wingi, wawe ni wenye kushikamana na jambo la kurejea kwa Allah, kutubia kwa Allah, kukithirisha mara nyingi jambo hili. Wa hadha nabiyuna Hud, na huyu hapa mtume Hud alayhi salatu wassalam, na yeye vile vile aliwahusia watu wake akawaambia, wa ya qaumi, enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake yeye na mtake msamaha, muhakikishe kwamba mnanyenyekea kwa Allah, mnalia kwa Allah, ili Allah akusameheni. Mkifanya hayo, mkitubia kwa Allah, mkaomba msamaha kwa Allah, yursilis samaa alaikum midrara, Allah atakupelekeeni juu yenu mvua ambayo yenye kunyesha mfululizo, mvua ambayo yenye kunyesha kwa wingi sana. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, na Allah atakuzidishieni nguvu zenu ambazo mlizokuwa nazo, atakuzidishieni na nguvu ambayo ilikuwa ya ziada zaidi. Wa Wala tatawallau mujrimin, wala msije mkakengeuka nyinyi mkawa ni katika watu ambao walikuwa waovu. Msije mkakengeuka mkaona sisi bana tutasamehewa vipi na tushakithirisha kufanya maovu. Allah hapendi mja wake Muislamu akate tamaa na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqul, wala usije ukafika kusema ewe Muislamu, lan yaghfira Allahu li, Allah hatonisamehe mimi, wasayuadhibuni, na Allah ataniadhibu mimi. Wala muhalata likathrati dhunubi, wala hakuna muhali wala hakuna pahala pa kukimbilia mimi nikapata msamaha kutokana na wingi wa dhambi zangu. Usije ukafika kusema wewe jambo hili, kwa sababu jambo hili haramun alaika, ni haramu juu yako. Antadhunna hadha billahi, kumdhania Allah dhana hii ya kwamba Allah hatakusamehe wewe ni haramu juu yako kumdhania Allah katika hali kama hiyo. Tunafahamu inna Allaha shadidul iqab, tunafahamu kwamba Allah yeye ni mkali wa kuadhibu, walakinahu aidan, lakini ifahamike vile vile huwa ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa kusamehe na yeye Allah ni mwingi wa kuwarehemu waja wake, kama Allah anavyosema qul, sema Muhammad, anampa agizo mtume wake maalum awaambie umati wake, sema mtume wangu, waambie umati wako, waambie waja wao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao walokuwa wamefanya israfu, kuzifanyia israfu nafsi zao, walokuwa wamefanya maovu, kufanya maovu hayo juu ya nafsi zao, wakawa wameingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah yeye anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, ifahamike kwamba yeye Allah ni mwingi sana wa kusamehe waja wake, kadhalika yeye Allah ni mwingi sana wa kuwarehemu waja wake. Kwa hiyo usije ukafika kusema ewe Muislam, la yaghfira Allahu li, kwamba Allah atonisamehe mimi, ataniadhibu mimi. Usije ukafika kusema jambo hilo, hilo ni haramu kwako wewe kulisema hilo, hilo ni haramu kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa yake Allah ghafurun, ni mwingi sana wa kuwasamehe waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na jambo la kumwomba Allah msamaha kila wakati. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuleta msamaha, jambo la Muislamu kushikamana na toba, akawa ni mwingi sana kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili lamweka mja katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Na at-tauba ifahamike kama maulama walivyoielezea. At-taubatu, anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Madariju Salikin, anasema at-taubatu rujuu al-abdu ila Allah, ni mja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mufaraqatuhu lisiratil maghdubi alayhim wadhdallin, na kule kujitenga kwake, kuwa mbali kwake na njia ya wale ambao walokuwa wamekasirikiwa, na njia ya wale ambao walokuwa wamepotea. Wewe ikiwa kwamba umeingia katika madhambi, wewe ikiwa umeingia katika maasi, wewe ikiwa umeingia katika maovu, ukatanabahi, ukazindukana kwamba hili ni ovu, hili ni asi, hili ni jambo ambalo lilokuwa limemkera Allah subhanahu wa ta'ala, basi rejea kwa Allah haraka sana. Kisha ukishakurejea kwa Allah, basi jing'oe katika vile vyanzo ambavyo vilivyokuwa vimekupelekea wewe ukaingia katika maasi hayo, vile vyanzo ambavyo vilivyokuwa vimekupelekea wewe ukaingia katika maovu hayo, vile vyanzo ambavyo vilikupelekea wewe ukaingia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jing'oe, jiweke mbali, kwa sababu arrujuu lil af'ali almadhmuma ila al af'ali almamduha hiya al-amru almatlubu. Jambo la mtu kurejea akaacha.
Vile vitendo ambavyo vilivyokuwa vibaya na akaelekea vitendo ambavyo vilivyokuwa vizuri. Ni jambo ambalo litakiwalo kwa mtu ambaye mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauba, na toba, laha alamatun, toba ina alama nyingi sana. Wameelezea ahlul ilmi kwamba toba ina alama nyingi, akikiwemo al-Allama al-Baihaqi alipokuwa anasimulia katika kitabu chake Shu'abul Iman alivyoileta athari kutoka kwa Dhinnuni, kadhalika vile vile alivyokuwa ameleta athari nyingineyo kutoka kwa Shaqiqi, anasema taubatun laha alamatun, toba ina alama, wa alamatuha, na alama zake thalathatun, ni alama ambazo zilikuwa tatu. Miongoni mwa alama hizo idmanul bukai ala ma salafa min adh-dhunubi, jambo la mwanzo kwamba mtu awe ni mwenye kudumu katika jambo la kulia juu ya yale ambayo alikwisha kuyapita au yale ambayo alikwisha kupita katika madhambi, yale matendo ambayo yeye ameyafanya, kila kikaa akikumbuka, basi awe ni mtu ambaye anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, analia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mwenendo wa wema ambao walikuwa wamepita. Kuna mwema mmoja Rabia alikuwa akiulizwa, ni Tabia alikuwa akiulizwa huyu mama yake, kila akimuona usiku anamuona Rabii kwamba amenyanyuka, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akawa analia, na huku akawa machozi yamtiririka, analia kila siku. Mama yake akimuona anamuona katika hali kama hiyo, mpaka kuna siku akamuuliza, ewe mwanangu Rabii, umeua nafsi wewe, mbona uko katika hali kama hiyo? Qala naam, akasema ndiyo mamangu, nimeiua nafsi, ndiyo maana ikawa mimi kila usiku ukiniona na huwa unaniona ninalia, nimeiua nafsi. Mama mtu akashtuka akaambia, nani ulomuua? Qataltu nafsi, nimeiua nafsi yangu kutokana na madhambi ambayo nilikuwa nimeyafanya. Sasa ndiyo ninarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah anisamehe. Kwa hiyo idmanul bukai, mtu kudumu katika jambo la kulia, ala ma salafa min adh-dhunubi, yale ambayo yalikuwa yamepita katika madhambi, kwa sababu mwanadamu ana sifa ya kukosea, kumkosea Mola wake, basi awe ni mtu ambaye anamlilia Mola wake kila wakati, tena akae faragha yeye na Mola wake tu, sio ikiwa yuko mbele za watu ndiyo analia, lakini akiwa yuko peke yake hana sifa ya kulia, bado itakuwa wewe hujarejea kwa Allah vizuri. Kaa faragha wewe na Mola wako peke yako, tubu, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atajua ule uzito ambao wewe uliokuwa nao kwake yeye, unalia kwake yeye, unanyenyekea kwake yeye. Idmanul bukau ala ma salafa min adh-dhunubi, kudumu katika jambo la kulia kwa yale ambayo yalikwisha kupita katika madhambi. Na jambo jingine akasema al-Allama al-Imam al-Baihaqi katika jambo ambalo la mtu kuwa aonekane kwamba yeye ana alama ya kwa yeye amerejea kwa Allah na ameshikamana jambo la toba, anasema al-khawfu al-mutaallaqu min wuqu'i fiha, ni mtu kushikamana na hofu ambayo ilikuwa imefungamana na jambo la kujiepusha na yale ambayo alokwisha mtu kuyafanya. Kama ameyafanya maasi, basi awe na hofu ya asije akarejea tena katika yale maasi. Wa hujuranu ikhwa'i su'i, na kuwahama wale ikhwanu su'i, kuwahama marafiki ambao walikuwa wabaya, kuwahama ndugu ambao walikuwa wabaya. Ahakikishe kwamba marafiki zake, ndugu zake, wale ambao anaamiliana nao, wale ambao alikuwa yuko nao pamoja nao, ni wale marafiki ambao walikuwa wazuri, wenye kushikamana na mambo ya kheri. Wale waovu awahame, awe mbali nao. Wa mulazamatu ahlul khairi, na kujilazimisha na watu wa kheri. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine, wa mulazamatu akhyari, kujilazimisha na watu ambao walikuwa wa kheri. Ukijilazimisha na watu wa kheri, watu wakuamrisha mambo ya kheri, lakini mtu akijilazimisha na watu wa shari, hakuna ambacho atakachomwamrisha isipokuwa ni jambo ambalo lilokuwa la shari. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu toba ina fadhila nyingi sana endapo kwamba mja atashikamana nayo, kama rawa al-Imamu Tirmidhi, kama alivyosimulia al-Imamu Tirmidhi min hadithi Anas ibn Abdullah, kutokana min hadithi Anas ibn Malik, kutokana hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, kwa hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqul fima yarwihi an rabbi, Katika yale ambayo aliyosimulia kutoka kwa Mola wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, Allah anasema ya ibnu Adam, e mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, kwa hakika wewe kwa muda wote ambao unaniomba mimi na unanitaraji mimi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, mimi nitakusamehe juu yale ambayo yalikuwepo kwako wewe wala sitojali. Ya ibnu Adam, akasema tena Allah kumwambia mwanadamu, ewe mwanadamu, lau balagati dhunubuka anana samaa, lau kwamba dhambi zako zingelifikia huko mbinguni, huko kilele cha mbingu, kwa maana zikawa zimejaa katika ardhi zikapanda mpaka mbinguni, ukawa una madhambi mingi sana, lakini thumma astaghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha, ghafartu laka, mimi ninakuhakikishia Mola wako nitakusamehe dhambi zako. Ya ibnu Adam, ewe mwanadamu we, lau ataitani biqurabil ardi khataya, lau kwamba wewe utanijia mimi kwa ujazo wa ardhi, hali ya kuwa umejaza makosa, umefanya makosa kila aina, ukanijia mimi, lakini ukaja thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushriku bi shay'a, ukawa hujanishirikisha mimi na chochote kile, la ataituka biqurabiha maghfiratan, mimi nitakujia kwa ujazo wa ardhi, hali ya kuwa ni mwenye kukusamehe zile dhambi zako. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lenye kumnyanyua mtu daraja. Ukiwa una shida yako, ukiwa una dhiki, ukiwa kuna jambo limekukwaza, basi dumu katika jambo la istighfari, kama vile ambavyo alivyoambia Nabii Nuhu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema kuambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu, kwa hakika yeye ni mwingi sana kupokea toba. Baadaye Allah akaelezea katika surati Nuhu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoelezea kumpa nabii wake Nuhu, kuelezea watu wake kwamba akawanyeshezea mvua na Allah atawapa watoto na akawapa haya na yale. Kwa hiyo jambo la istighfar, jambo la kutubia kwa Allah linafungua milango ya kheri mingi sana. Ni jambo ambalo Muislamu wa kweli hatakikani azembee hata kidogo, kwa sababu kuna pahala wewe unamkosea Allah bila wewe mwenyewe kujua. Ukileta istighfari unakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi, na kuna pahala unamkosea Allah unajua kwamba hapa nimemkosea Allah lakini nimeteleza kibahati mbaya, ukileta istighfari unakuwa ni mwenye kusamehewa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwahimiza kila wakati umati wake wale maswahaba ambao walikuwa yuko nao, akiwaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, rejeeni kwa Allah, tubieni kwa Allah, fa inni atubu ila Allahi fil yawmi mi'ata marra, kwa hakika mimi ninarejea kwa Allah kwa siku moja mara 100. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo kwa matukufu na kwa sifa zake ambazo kwa ni nzuri, aturuzuku sisi, atujalie sisi na aturuzuku sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kutubia kwake yeye, na atujalie sisi miongoni mwa wale ambao tukishatubia kwake yeye awe ni mwenye kutukubalia zile toba zetu. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Allahumma ij'alna min at-tawwabin, Allahumma ij'alna min at-tawwabin, innaka anta tawwabur rahim, innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wama akharna wama asrarna wama anta a'lamu bihi minna, innaka antal a'lam, innaka antal a'lam wa anta tawwabur rahim. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.